Mfanyabiashara maarufu na aliyekuwa mdhamini wa klabu ya Yanga Yusuph Manji amefariki dunia jana usiku, Jumamosi usiku wa saa 6 katika jimbo la Florida nchini Marekani ambako alikuwa anapatiwa matibabu. Sasa taarifa ni chache lakini zimethibitishwa na mtoto wake Mehboob Manji ambaye alizungumza na Mwananchi Digital huku akisema kwamba baba yake alianza kuugua ghafla na kupelekwa hospitali sehemu ambayo umauti ulimkuta. Hapo amemnukuu mtoto wake akisema, kwa sasa nipo njiani na kwenda hospitali, lakini ukweli ni kwamba baba amefariki hapa Florida, Marekani. Nafikiri taarifa nyingine nitakupa baada ya kufika. Hiyo ni taarifa pekee hadi sasa ambayo imetolewa na mwanae. Na Yusuph Manji alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Quality Group Limited, kampuni inayojihusisha na sekta mbalimbali kama vile magari, ujenzi, vifaa vya kilimo, utalii, huduma za afya na mali isiyohamishika. Manji pia alifahamika kwa kujihusisha na shughuli za kijamii na misaada mbalimbali nchini Tanzania. Pia amewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Alijihusisha na siasa pia kupitia Chama cha Mapinduzi na kufanikiwa kuwa diwani wa kata Mbagala Kuu manispaa Temeke. Na Septemba 6 mwaka 2017 alipoteza sifa udiwani kutokana na kutohudhuria vikao zaidi ya 6 na vikao vya kamati vya maendeleo na halmashauri ya Temeke zaidi ya 3. Manji atakumbukwa kiukweli kutokana na mchango wake mkubwa katika uchumi wa Tanzania, kuanzia kwenye biashara zake, lakini pia kwa namna ambavyo alikuwa anajihusisha katika kuishika mkono jamii kwa misaada mbalimbali. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.